Tuna mgogoro na Mkorea kuhusu ardhi. Mkorea amekuja pale kwa niaba ya kujenga chuo. Sasa katika malipo anakuwa sio halali kwa sababu tumehangaika na kesi karibia mwaka 17 tangu 2003 mpaka sasa hivi 2018. Haki hajatutendea sawa. Tumehangaika ofisi zote. Kibaya zaidi ilipotokea kwamba Kigamboni ni stop, watu wasijenge. Tunashangaa Mkorea amepewa hati miliki. Ameipataje hiyo hati miliki? Hapo ndo kikubwa kimetushangaza. Na kama uthamini ulishughulika na manispaa Temeke walihusika, na wanajua Temeke kwamba unapotoa kumthaminisha mtu lazima utoe fomu namba 1. Fomu namba 1 mpaka 69 70 hawajatoa. Na mchanganuo katika malipo hajatuambia kwamba tunalipa hivi minazi nyumba nini, hajafanya hivyo. Sasa hicho ni kinyume. Halafu kinachotutia oga zaidi, yule ni Mkorea, ni mthamini na ni mgeni. Kwa nini apewe ekari 425 amiliki yeye? Kwa vipi? Tumehangaika mpaka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kila unapoenda unapewa kalenda tangu 2003 mpaka leo 2018. Hatujui kwamba tutaishi vipi. Majumba yanabomoka, hatuna raha, anatuchimbia barabara, anatufungia barabara huyo Mkorea ambaye yupo Kigamboni. Na hizo habari zipo Kigamboni, maeneo ya hospitali ya Vijibweni, na hilo jipu lazima apewe rais atumbue au huyu Paul Makonda alitumbue. Jipu lipo Kishiwani na hilo jipu sugu.
Sumbuka miaka mingi sana huko nyuma. Kwanza namshukuru sana mkuu wa mkoa wetu, ametuona huruma kwamba sisi tunanyanyasika, tunadhulumiwa. Namshukuru sana na namshukuru sana vile vile rais wetu, Rais Magufuli, tunamshukuru sana. Na yeye ndo ameona jazi letu ya maskini na wanyonge, basi ametuokoa, na sie ni waabiria wake kama ni waabiria wake tu, na hajachagua Wahindi wala Waarabu wala Mswahili, ameona wote ni wasawa na atawatetea wa haki zao. Na mimi namshukuru sana mkuu wa mkoa wetu. Mimi tatizo langu bana, na nyumba yangu hapa Kariakoo na fleti yangu, watu wametengeneza nyaraka za batili kabisa, yani forgery, na imepitishwa kote kote, na nimepeleka huko ofisi ya TAKUKURU kote kote, na nimeshapeleka polisi pia vile vile, na wanaichunguza vile vile. Lakini vile vile kumuona mheshimiwa mkuu wa mkoa atanitatulia ugonjwa wangu kwa muda mrefu sana. Mimi naumwa moyo na nyaraka zangu hii hapa, hao wameleta nani, wanajisema wana share, wameleta hiyo share, na hiyo share si unaiona hiyo ya kubandia, wamefuta hiyo, wamefuta hiyo hapa, wamebandika namba yao hapa. Na nimeenda mimi BRELA kusearch report, hakuna jina lake lipo humu. Unaona bwana, hakuna jina lake. Official search nimetoa hii hapa, hakuna jina yake. Na nimeenda ardhi kusearch, imetoka jina langu hapa, hii hapa kwenye ardhi. Unaona, nimelipia kila kitu hapa na hati langu hili hapa, kwa sababu hao wameng'ang'ania. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, atusaidie sisi wanyonge na wamaskini, aokoe jazi yetu. Na akisikia Ponjoro au Sunche Mukideche, naomba asiniache, anisaidie mpaka mwisho, na watungue majipu haya sugu kabisa, inatusumbua katika nchi yetu. Nashukuru sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.